Utakavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee shortly kuhusu maombi. Maana mara nyingi, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa ani tufike, lakini hatujafika kwa sababu hatujaenda katika yale ni mapenzi ambayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Mathayo 7:7. Na ngoja mmoja wetu asome.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni njia moja ya kuongea na Mungu. Maombi ni njia moja ya kuambia Mungu tunataka namna gani. Maombi ni njia moja ya sisi kucommunicate na Mungu. Chapia Yesu makofi. Na ndiposa Yesu anasema ya kwamba ombeni na mtapata. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni na mtapata. Wakati mwingine nikawa nawaambia ya kwamba Mungu wetu yeye sio kama askari. Askari tu ndiye anaweza akatokea na akaingia popote pasipo permission. Lakini kile ambacho tunachokitaka kwa Mungu ni lazima tutafute njia ya kumfikia. Ni lazima tutafute njia ya kumfikia. Na ndiposa anaongea anasema namna hii: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, msishike sheria zangu na muombe lolote mtakalolitaka nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ya kwamba Mungu huyu anataka wana tuwe kitu kimoja na yeye, sio Jumapili tu, ya kwamba ukitembea unatembea na Mungu, ukifanya mambo yako unafanya na Mungu, ukisafiri unasafiri na Mungu, ukiwa pale kwenu unakaa na Mungu. Yaani kila kitu unafanya inajaa utukufu. Watu wanapokuona wanamuona Mungu. Unapopita watu wanaona matunda ya uzima. Najua wakati mwingine sisi wale tunaosema tumeitanishwa na Yesu, sasa wao unaona makanisa yetu za kiroho zinakuwa na tusarakasi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine hivi nikawa nimeenda mahali mkutano, na nilipokuwa nimeenda mahali mkutano, nikiwa katika mahubiri, imefika ni wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Najua siku wangu mwepesi sana, na mama mmoja akawa amelia sana, amelia, anajitupatupa, anafanya visanga. Bwana Yesu asifiwe. Kawa nimeangalia pastor ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, maana mahubiri hayakuwa yameisha, nikaamuru wasee wakamtoa nje. Bwana Yesu asifiwe. So alipomtoa nje, mahubiri yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na ikafika mwisho wa mahubiri, nikawa nimeingia nyumba ya mchungaji.
Nikasema mleteni yule mama ili nikaongea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. So nilipoongea na mama nikapigwa na mshangao. Mama akasema, nilipomtazama yule mwanadada jinsi alivyoninyang'anya mboga sokoni ambaye ingenipatia pesa, nilisikia nimeumia sana. Hizo ndizo makanisa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mama alilia seriously. Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na mshike sheria zangu, na muombe lolote mtakalolitaka nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako ni kwamba uwe na yeye. Najua mbona makanisa zetu za kiroho wakati mwingine asiongezeki. Bwana Yesu asifiwe. In fact tunakuanga wa Kristo on Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watu wengine hata jirani yake ajui. Hata ajui anaenda kanisa gani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ajui yeye ni Mkristo au sio Mkristo. Ni vile tu mwanangu ikifika on Sunday anavaa nguo safi anatoka. Hata hajawahi sikia hata siku moja ameweka hata pambio ile simbo ile ya Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi sikia hata ameweka chorus peke yake. Ile kitu tu anamjua nayo ni fitina na maneno. Maana leo hii sote tungekaa ndani ya Yesu, Yesu awe ndani yetu, watu wangetamani maisha yetu. Watu ingejibiwa kwa wakati. Usitamani kuwa Mkristo wa kawaida. Wokovu ni kwa faida yako. Wewe ndio unajua mahali, ndio unajua unataka Mungu akufanyie nini. So kuwa kanisani usiwe kama watu wengine, lakini uwe ni wewe. Wakati mwingine nikamwambia hapa, tusiwe tu ni watu wa kawaida, ya kwamba tunaangalia wiki imeanza, tumeanza wiki on Monday, tukaingia on Tuesday, tukaingia on Wednesday, tukaingia Thursday, tukaingia Friday, tukaingia Saturday, alafu Sunday asubuhi tunastuka. Hata hujui Biblia uliwacha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tusiwe Wakristo, yaani usiwe ni mtu tu wa kawaida, isiwe ni routine. Uingie hapa ukiwa tayari umejua Mungu, na utajua Mungu wakati wewe na Mungu ni kitu kimoja. Wewe na Mungu ni kitu kimoja. Yaani awe ni rafiki wa karibu. Mambo yote yanaweza yakabadilika, lakini Yesu alo, lakini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye habadiliki, ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Kwa hivyo kufanya urafiki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilipogundua ya kwamba kwa Yesu ni mambo yote, kuna vitu zingine hazina maana. Wewe tembea tu na Yesu. Biblia inasema ya kwamba utakaponiheshimisha kwa watu, nami nitakuheshimisha kwa Baba yangu. Haijalishi unaishi maisha gani, wewe amua tu kitu kimoja, ya kwamba nahitaji nifanye urafiki na Yesu, nahitaji niwe na yeye, nahitaji niwe ndani yake, ili hakuna jambo Mungu atakalolisuilia nitakapolihitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumekuwa tu ni sawa na mti uliokauka. Bwana Yesu asifiwe. Maana leo hii iwapo wewe hakuna kitu unaweza ukamuitisha Mungu na ukaona. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Iwapo wewe hata ukiwa ndani ya Yesu utaomba kila kitu na utapewa. Lakini leo hii ndio tumeitwa na tunasema tumeitanishwa na jina la Yesu, lakini maombi yetu hayafiki mahali. Si tuko tu tunasema tunaenda. Wakati mwingine nikamwambia kwa maisha tunayoishi ya Ukristo, Mungu anahitaji apate utukufu ndani yake. Hii maisha uko nayo, hii neema ambayo Mungu amekupatia ya kwamba umefanyika mwana, Mungu anahitaji utukufu ndani yake, na hatapata utukufu mpaka uwe mtu wa maombi. Hatapata utukufu ni mpaka wakati utajua kucommunicate na yeye. Ni mpaka wakati utakapojua unamuita Mungu kwa sababu gani. Sio kuitana tu, mpaka ujue. Yaani watu wanapokuona namna hii wanaona Yesu. Watu wanapokuona wanaona mtu ambao sio wa kawaida. Hiyo ni wakati maombi yako yanaenda direct. Hiyo ni wakati maombi yako yanasababisha mambo ambayo sio ya kawaida. Isiwe ni kuomba tu. Isiwe maombi yako ni kama kelele mbele za Mungu, lakini iwe ni maombi ambayo yana manukato, iwe ni maombi ambayo unapoyaomba Mungu anasimamisha, Mungu anashika break ya emergency. Na itafika hapo wakati tuwe na Yesu umekuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naambia watu wengine, wewe usiwe ni kati ya wale watu ambayo wamebeba history, wamebeba mambo ya watu wengine. Wewe usiwe ni kati ya wale watu ambao Yesu anasimama anasema hivi, niole wenu enyi Wafarisayo wapumbavu, maana mnakiona kipanzi ndani ya jicho la mwenzako, ilhali boriti ndani ya macho yako hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tufanye urafiki na Mungu. Tufanye urafiki kiwango ya kwamba hata mahali pengine tukiwa mahali ambapo tuko chini, hata Mungu anaongea pamoja nasi kabla hatujaongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia akawa ametembea na Mungu. Yeremia akawa anafanya mapenzi na Mungu. Yeremia akawa akitembea watu wanaona Mungu. Yeremia akiwa kila kitu anafanya inapea Mungu utukufu. Biblia inasema siku moja akawa ako chini ya ulinzi mkali. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ako chini ya mateka. Maana katika yale mateka Mungu alihitaji apate utukufu, anamuita. Na Biblia inasema alimuita mpaka mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa wewe ni wa Mungu, ikiwa unatembea ni Mungu, ikiwa maisha yako yanajaa utukufu, kuna wakati mwingine hata Mungu mwenyewe anaongea.
Wakati wewe ni mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe ni mtu wa maombi, iko wakati Mungu mwenyewe anaongea tu. Biblia inasema Mungu akamtokea Yeremia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii maisha tunaishi, kuna mambo mengine yanakuja ili Mungu ajipatie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine unapitia ili ukipokea ushindi watu wanajua Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia fulani unapita, ndio ni uchungu, ndio ni uchungu, wakati mwingine ni mateso, lakini kwa wale ambao wamemjua Yesu, Biblia inasema Mungu huongea. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kusema na mtu mchana huyu ya kwamba usiwe tu ni Mkristo wa kawaida, fanya urafiki, fanya mahusiano, wacha Yesu awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Yesu awe ndani yako. Yale mambo watu wanasema ya kwamba haya nayo hayawezekani, maana wewe ni mtu wa maombi, Mungu anakuja akiyapitisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wakati tu umekuwa mtu wa maombi, yaani unamtafuta Mungu usiku na mchana. Ati tuombeni bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anahitaji tuwe sisi ni watu wa maombi. Mungu anahitaji uwe na wakati na yeye. Mara hautakuwa tu ya kwamba umeitanishwa na Mungu. Mungu hajawahi kukutana na sauti yako. Injili ya Yohana 16:24. Injili ya Yohana 16:24. Najua kuna maombi mengine tunaomba Mungu anashindwa na hawa sasa hii maombi nayo wamefanya ni gani? Nisomewa Injili ya Yohana 16:24.
Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba na hata sasa hamjaomba lolote kwa jina langu, ombeni na mtapata, na furaha yenu iwe timilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuna mahitaji. Najua kuna huduma zingine ukienda, sijui hapa ndio sijui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia watu, ukiangalia kanisa, ukiangalia venye watu wanakaa, unachukulia ni kana kwamba wako kwa matanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaingia kanisani unaangalia watu, watu wote wamehuzunika, watu wamenuna. Hata watu wakiambiwa simama, Mtu anachukua 3 minutes, 5 minutes kusimama. Watu wanaambiwa piga makofi. Unaangalia watu wanaopiga makofi, in fact unasema hawa watu iendekawa tangu juzi hawajapata kitu ya kula. Yaani watu wao kanisani lakini wagonjwa completely. Ni watu ambao hawezi wakatingiza hata kichwa. Ni watu ambao hawana furaha kabisa. Yesu akaangalia watu akasema, hata sasa hamjaomba chochote kwa jina langu. Ombeni na mtapata, na furaha yenu itakuwa timilifu. Leo hii hatutapea Mungu utukufu wakati hata hatuna amani, hatuna furaha. Uliona hawa watoto wanajiita chipukizi? Eh? Uliangalia kwa runinga zenu? Uliangalia venye wanadansi? Uliangalia venye wanaruka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anahitaji tuwe na furaha zaidi ya watu wa dunia. Maana venye leo hii mtu wa siasa akiingia hapa, maana venye wamama huwa wanadansi, unaona venye watu wanachapa sangwe. Kanisani inahitajika kuwa zaidi ya hiyo. Mkristo kamili ambaye anaandamana na Mungu, anatembea na mapenzi ya Baba, anahitaji awe na furaha zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hii wokovu tuko nayo, hii wokovu tuko nayo, tuko Mungu apate utukufu, na hatapata utukufu iwapo hatuna furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hatapata utukufu iwapo hatuna amani. Ndipo Yesu akaambia wapendwa ya kwamba nyinyi, hii maisha mnaishi ni kwa sababu hamuombi. Mnakaa na hii shida zenu kwa sababu hamjaitisha. Mnakaa ni kana kwamba nyinyi ni mayatima, ni vile kwamba hamjui ya kwamba yule aliyewaokoa ana uwezo na ana nguvu kuwapa chochote mtakachokitaka. Bwana Mungu asifiwe. Hii ni wakati tu umeamua, na utakapojua umebeba nani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kipawa cha mtu kitakapogeuka kusongezwa karibu na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kwa hivyo unafaa kuwa na raha sana. Si Yesu anajua tu, hata Mungu anaelewa ya kwamba hii familia yetu iko tu hivyo. Hata Mungu anajua, ndio anajua, lakini anaongojea uende kwa magoti, anaongojea uwe na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 33 mstari wa 3. Ndiye anajua, anajua ya kwamba kuna kitu unachokipitia, anajua uko kwa mateso fulani, anajua kuna kitu kinachokusumbua, anahitaji umuite, na kumuita ni kuingia katika maombi.
Naomba nisomewe 33:3.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuonyesha mambo magumu ya siri usiyoyajua. Ili tufike mahali Mungu anataka tufike, ili tutoke kwenye mitego, ili tutoke kwenye vifungo mbalimbali, lazima tumuite. Sio tukimie, sio tutosheke na mahali tumefika. Mungu hahitaji watu ambao wako katika comfort zone. Mungu hahitaji watu ambao wametosheka na mahali wako. Mungu anahitaji watu watakao kuwa na mwinuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Solomoni alipotaka kumjengea Mungu nyumba na akataka mambo yake yawe sawa, Biblia inasema akaandaa dhabihu na akamuita Mungu, na alipokwisha muita moto ukashuka. Kuna mambo Mungu anataka atufanyie, lakini anahitaji tumuite, anahitaji tumutafute, anahitaji tuwe watu wa maombi, maombi ambayo sio ya kukomaa, maombi ambayo hayana mwisho. Mungu hahitaji Wakristo waliolala. Mungu hahitaji watu waliochoka. Ati niite na nitakuonyesha. Kuna mambo mpaka leo hatujui, ni kwa sababu hatujatafuta uso wa Mungu, ni kwa sababu hatujamuita. Siku moja nikaambia mtu fulani ya kwamba iwapo neno la Mungu ni lili, anaposema taabu na fedha ni mali yake, anaposema ya kwamba niheshimu, niheshimishe kwa watu nami nitakuheshimisha. Kumwambia pastor, hata kama itaenda miaka, hata kama itaenda miaka, pale kwenye wengine wamefika, nami Mungu atanifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Mungu huyu anayefanya nisilale, Mungu huyu ambaye nimefanyia kazi zaidi ya uwezo wangu, najua siku atakaponikumbuka Na nikamwambia iko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yanawezekana kwa sababu ya maombi. Hakuna kitu Mungu atafanya kwa maisha yetu. Hakuna hali ambayo tunapitia ambayo ni ngumu itakayemshinda Mungu. Iwapo tu tutajua Mungu ni nani. Tutakapomruhusu awe ndani yetu nasi ndani yake, anasema tuombe na tutapokea. Kanisa zetu za kiroho zimekwama kwa sababu unapata watu wengi tunafanya huduma kama miingizo. Uache nyota hii, wokovu huu ambao umepata ung'aa kwa watu. Unapotembea watu wasikuone, na watakosa tu kukuona wakati wewe ni mama, ni kijana, ni mzee ambao ni wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuita anatamani utembee na utukufu wake. Yule aliyekuita anahitaji kupitia wewe yeye apokee utukufu. Wewe ndio Mungu anahitaji. Wewe ndio Mungu anahitaji atakapokutoa mahali huko apokee utukufu. Furaha yako itakapokamilika, kanisa la Mungu litasonga. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo tunasema haya naye hayawezekani kabisa, kwa Mungu yanawezekana. Basi Biblia inasema ya kwamba Mungu ni yule yule jana, leo, kesho na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Mungu anataka utakapovuka apate utukufu. Wewe ndio Mungu anataka atumie kama chombo, na utatumika tu kama chombo wakati utakuwa mtu wa maombi. Yaani huwa unaona yale mambo ambayo watu wengine hawaoni. Furaha yako isiwe sawa na ya watu wengine, maana wewe umeitanishwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ya kwamba Mungu anahitaji tuwe ni watu wa maombi. Wakati mwingine nikawa nimeongea naambia watu ya kwamba Mungu anahitaji sio ya kwamba uelekeshwe, uwe ni mtu unayejielekesha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kwa kila Madakika amekupatia, kwa chochote ambaye amekupatia, wewe mpatie wakati wake. Ukiona usiku ni mzuri, tenga wakati wa usiku. Tenga wakati wa usiku. Mtafute Mungu kana kwamba hauna wakati mwingine. Ana alipoangalia Penina amemkejeli sana. Biblia inasema akatoka polepole akaingia hekaluni. Akalia kilio ambao sio cha kawaida. Akaomba maombi ambayo sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuombe na tutapewa na furaha yetu itakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji tuwe watu wa maombi, sio watu wa kunyamaza, sio watu wa kuchukua haja zetu na kupea wanadamu wengine, lakini haja zetu na tumupe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanangoja kujua shida zako, wacha watu kila wakati wamuone Mungu. Yaani kile kipindi unachokipitia ndio watu wanaona ni ngumu na wanashindwa venye umetoka ndani. Naomba tuinuke juu. Tuwe watu wa maombi ili Mungu apokee utukufu kwa wokovu wetu. Ni lazima tuwe watu wa maombi. Mungu hahitaji usimame kwenye pengo. Umuite kwa yale mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kabisa, watu wakaona utukufu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana,
Na ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yetu vyema. Yeye ndiye anayejua jinsi tunavyoishi. Tukiwa tumesimama tu, naomba kwa ishara ya kusurrender tuwe tumeinua mikono yetu tukimwambia ya kwamba ni yeye tu. Hakika mahali tumefika, kama sio yeye, maadui zetu wangelikuwa wametumaliza. Iwapo sio yeye, leo hii hatungelikuwa kitu. Naomba kila mmoja wetu akiwa amesimama ainue mikono, ishara ya kusema ni yeye tu. Mahali tumefika leo, hakika imegharimu mikono yake. Kama sio yeye, mimi na wewe hatungekuwa. Tuko kwa ajili ya jina lake, tuko maana yeye ni baba yetu. Naomba tuwe tumeinuka juu na tumeinua mikono yetu kama ishara ya kusurrender, tukimwambia ni yeye, mahali tumefika ni yeye. Jesus. Asante Yesu. Asante maana ni wewe tu. Asante maana ni wewe tu. Hakika nakuinua mchana wa leo nikisema Jehova unatosha. Jesus. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu inatakasa, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Tuinue mikono yetu juu
Jesus.
tukiwa tumenyamaza na tukiwa tumesimama, maana mahali tumefika ni yeye, na katika maombi kila jambo linawezekana.
Oh yes. Oh yes. Thank you, Jesus. Yes, Jesus.
Katika maombi mji huu tutauteka.
Yes, Jehovah. Yes, Jesus.
Katika maombi mji utaitoa katika minyororo ya mwovu Shetani.
Amen. Amen.
Katika maombi magonjwa yote yatashindwa.
Yes, Jesus. The name of Jesus.
Katika maombi kila pepo itasurrender.
Amen. The name of Jesus.
Katika maombi kila milio kutoka kuzimu itaweza kushindwa.
The name of Yes, Jesus. Yes. Oh, yes.
Saka niheshimu mchungaji,
Oh God.
tukiwa tumeinua mikono yetu juu, ishara tu ya kusema pia Yesu hatuwezi.
Jesus, Jesus.
Tukiwa tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kusema pia Yesu hatuwezi, ishara ya kusema Yesu tu katika maisha yetu yote hakika yanawezekana, ishara ya kusema katika nchi hii tunaishi pia Yesu hatuwezi chochote.
Baba yanda. Yes, Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. Yes, Jesus. Hallelujah.
Familia zetu bila Yesu hatuwezi.
Jehovah. Yes, Jesus.
Maisha haya tuko nayo bila Yesu hatuwezi.
Oh, Bwana.
Jesus.